Okay. Kwa siku ya leo tutaangalia athari za mikopo, athari ya mkopo katika biashara, na kukaribisha katika channel ya biashara na ujasiriamali, upate kusubscribe ili unapata taarifa zetu pale tunapoingiza. Tunapoanza kuangalia athari za mikopo katika biashara, katika jamii zetu za Kiafrika, swala la mikopo ya bidhaa au fedha kutoka kwenye biashara kwenda kwa wateja limezoeleka sana. Ingawa jambo hili linaweza kuwa na manufaa kwa upande fulani, hata hivyo, kutokana na kukosekana kwa uaminifu miongoni mwa watu wengi, jambo hili limekuwa na athari nyingi kuliko faida. Inawezekana umekuwa ukiwakopesha wateja wako wa maana sana au umekuwa ukitumia mikopo kama njia ya kuuza huduma au bidhaa zako, lakini karibu nikushirikishe athari tano za mikopo hiyo. Cha kwanza ya athari ya hii mkopo ni kupoteza mteja. Kuna usemi usemao, kumkopesha mteja ni kumfukuza. Nimesikia mara kadhaa wafanyabiashara wakisema, tangu nimkopeshe haji tena dukani kwangu, au tangu nimkopeshe anapita mbali tu. Mara nyingi mteja akishakopeshwa pesa au bidhaa haji tena kwenye biashara husika ili kukwepa kulipa deni. Kuliko umpoteze mteja kwa kumkopesha, ni bora umuelekeze ukweli na kumtumia busara, ingawa hatafurahi kwa wakati, lakini baada ya muda atakuelewa na ataendelea kuwa mteja wako. Athari ya pili ni ugomvi au kuharibu mahusiano. Kuna msemo usemao kukopa harusi kulipa matanga. Mara nyingi watu huja kwa uso mzuri uliojaa furaha na uaminifu wakati wa kukopa. Mara tu baada ya kukopa, maisha ya shwari na kusumbuana yanaweza kutokea, hasa kwa wale wateja wasio waaminifu kulipa deni. Kuna wafanyabiashara walioishia kugombana vibaya au hata kuvurugika kabisa kwa mahusiano yao na baadhi ya wateja wao kutokana na kuwakopesha bidhaa au pesa kutoka kwenye biashara zao. Hivyo basi, kuliko uishi kugombana na wateja wako au watu wako, muhimu ni vyema ukaepuka swala hili la mikopo katika biashara. La tatu ni athari katika mzunguko wa pesa. Pesa za biashara zinatakiwa kuzunguka na si kukaa eneo moja. Mtaji wa biashara unapokuwa bidhaa katika biashara. Unapochukua bidhaa katika biashara, bidhaa hizo zinapaswa kuuzwa. Baada ya bidhaa hizo kuuzwa, tunatakiwa kupata mauzo ambayo hujumuisha sehemu ya mtaji na faida. Mtu anapokopa pesa au bidhaa kutoka kwenye biashara yako moja kwa moja, anavuruga mzunguko huu. Hili husababisha matatizo kama vile kukosa pesa timilifu kwa ajili ya manunuzi au gharama nyingine. Tatizo hili linawasababishia wengine kuchukua pesa zao binafsi zilizoko nje ya biashara ili kuziba pengo lililotokana na nini? Na mikopo, ili biashara isiyumbe. Cha nne ni kupoteza fedha na mali. Athari ya nne ni kupoteza fedha na mali. Kwa hakika hakuna hakikisho la 100% kuwa pesa au bidhaa ulizonazo ulizomkopesha mteja zitalipwa, ikizingatiwa kuwa watu wengi hukopeshana pesa na bidhaa za kienyeji bila kufuata nini utaratibu kisheria naweza kuwalinda baada iwapo mkopaji hatakuwa mwaminifu.
Hivyo basi mikopo inaweza kusababisha kupoteza fedha na mali unazokopesha wateja. Hapo wateja hawa hawatakuwa waaminifu kulipa, jambo ambalo linaweza kuathiri pia kibiashara. Cha tano ni kufilisika au kufa kwa biashara. Hoja hii ni hitimisho tu la hoja zilizotangulia. Ikiwa mikopo haitalipwa kwa wakati au haitalipwa kabisa, biashara yako inaweza kufilisika au kufa kabisa. Imeshuhudiwa wafanyabiashara wakiwa na mikopo yanayodaiwa kutoka kwa wateja wao ambao inazidi hata nusu ya mitaji yao, huku wakiwa hawana uhakika kama watalipwa pesa hizo au la. Ni muhimu sana kulichukulia swala la mikopo kwa tahadhari kubwa lisije likasababisha biashara yako kufa. Je, kuna lolote unaweza kufanya? Ndiyo. Mweleze mteja ukweli kwa njia ambayo ni kwa njia ya busara na hekima ili aelewe lengo lako. Hata kama hatakuelewa kwa wakati huo, usihofu. Kadri muda unavyokwenda ataelewa hata kupitia mfanyabiashara mwingine mwenye msimamo kama wa kwako. Kumbuka uhai wa biashara yako ni muhimu kuliko mikopo ya wateja. Kumbuka uhai wa biashara yako ni muhimu kuliko mikopo ya wateja. Asante katika channel ya biashara na ujasiriamali. Tubonyeza neno subscribe ili tunapoingiza taarifa zetu na kuwa wa kwanza kuzipata. Asante.